Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza nchini Faustin Kasike amewataka maafisa askari na watumishi raia wa idara hiyo kuwa na maadili ili waweze kwenda sambamba na dhana ya mabadiliko, ikiwa ni mkakati wa serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kutaka jeshi hilo kubadilika. Amesema hayo wakati wa kikao kazi na maafisa wa askari magereza mkoa wa Dar es Salaam fanyika katika ukumbi wa Bwalo la Ukonga, lengo ikiwa ni kukumbushana wajibu.
Tunafahamu kwamba jeshi kwa takriban sasa kipindi cha mwaka mmoja na miezi kama mitano hivi limekuwa likitembea na ajenda ya mabadiliko, ajenda ambayo ni pana, kwa sababu mle ndani kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa kuyatizama na pia tuchukue hatua kuweza kuyarekebisha ili kuweza kuendana na hali halisi iliyopo sasa hivi na maelekezo ya serikali ya awamu ya tano kama inavyoongozwa na Mheshimiwa Rais ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchini, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo tuna ajenda ya kubadilika kimtazamo na kifikra. Katika sehemu ya mabadiliko haya tulikuwa pia na swala la maadili. Sote tunafahamu maelekezo mahususi ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa wakati akidatisha kuhusiana na swala zima la ukiukaji wa maadili ya kazi ndani ya jeshi la magereza ambao unafanywa na baadhi, sio wote, baadhi ya maofisa na askari. Kwa hiyo katika ajenda hiyo ya mabadiliko pia kulikuwa na swala la kuangalia nini tunafanya kuhusu maadili ya utendaji kazi. Tunachukua hatua zipi kuhakikisha maadili ya kazi yanazingatiwa kikamilifu.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya askari hao walimpongeza Kamishna Jenerali Kasike kwa maelezo anayotoa, huku wakitoa baadhi ya hoja na wakiomba zitatuliwe.
Lingine, tuna vyuo sisi ambavyo vilikuwa vinajaribu kushape watendaji wetu. Chuo kama cha Mbeya ambacho kilikuwa kinachukua mafundi wetu na kwenda wapa knowledge kule, aidha mpya au ya zamani kwa wale ambao wanaanza. Lakini sasa hivi sijaona na sielewi mwelekeo wa chuo cha Mbeya kuhusu kutrain vijana wetu ambao wako kwenye fani ya ujenzi. Hilo nalo ningeomba mkuu uliangalie. Kuna ile gereza Wami vijana, kuna mafunzo yanatolewa kwa wafungwa wetu wale watoto wadogo ambao pengine wale baada ya kumaliza wanapokuwa watu wazima wangekuja kusaidia kwenye ujenzi wakiwa na knowledge ya kutosha. Sasa ombi langu kwako, maeneo yale ambayo yalikuwa yanatoa elimu ya ujenzi yangeangaliwa upya, na kama kuna uwezekano basi yangepewa msisitizo wa kuboreshwa zaidi kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa askari walioko pale pamoja na wafungwa ambao wanapata mafunzo kama hayo.
Afande Nyombi amesema kwa miaka toka 2015 hiki kimesimamishwa, hiki kinaenda, hiki kinarudi, lakini deep inside afande we are mourning, yani tunalia, tuwe wa kweli, sio maafisa, sio askari. Kuna kitu hakiendi sawa kwenye jeshi la magereza. Tuwe wa kweli kabisa. Na bahati mbaya umekabidhiwa hicho kijiti ukiwa na jukumu zito la kusimamia swala zima la kujitosheleza kwa chakula. I wish ungekuwa kwa hiyo miaka mingine ambapo fursa zilikuwa ni nyingi, haya majukumu mazito hayakuwepo. Sasa unatakiwa utazame kule kwa jicho la pekee, lakini pia tupo sisi ambao Ndio watendaji wa kuyafanya hayo ambayo yanatakiwa yatendeke. Mioyo yetu iko chini mno afande sana, yani tunatakiwa kuwa uplifted kwenye eneo la maslahi. Tunaishi na maaskari wenzetu wa majeshi mengine na tunaona wanavyotendewa. Sasa tunajiuliza kwa nini sisi tuko hivyo? Yaani ni kama watoto yatima.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.